Mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, Alobo Vibe na Baba Lao TV. Kama unavyoona hapa tupo msibani kwa marehemu ambaye ametuacha, ambaye ni mtu ambaye amefahamika sana hapo kwetu Kempo kwa jina la Michele kama Michele. Na kama unavyoona nipo na kiongozi wake hapa, Mama de Village kabisa wa kijiji cha H3. Hii ni Alobo Vibe, Bimamba TV na Baba Lao TV. Mimi naitwa Mr. Kabedi Kadogo. Shikamoo mamangu.
Marhaba.
Ukoje?
Sijambo.
Mambo mengine yakoje?
Mambo mengine yako sawa.
Yako sawa kabisa.
Ndio.
Pole kwa msiba kwanza.
Nimepoa.
Ushapoa?
Ndio.
Ya, pia mamangu, watu wangependa kufahamu jina lako, labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Furaha Wilonja Saidi. Mimi ndio kiongozi wa kijiji cha H3. Majina mengine wanaoniita ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Ndo jina ambalo limetawala kwenye kijiji, nikipita Mama Samia, Mama Samia. Kwa hiyo hilo ndo jina langu maarufu kwenye kijiji changu cha H3.
Yeah. Labda kijiji kinaendeleaje kwa sasa, na nianze kwa pole kwa mambo ya mpira kwanza.
Ndio, kijiji changu kina masikitiko makubwa. Tulicheza, ilikuwa tarehe 1 ile tukacheza mpira tukafungwa, na tulizika mwingine dada hapo, jirani tena, jirani na yeye Michele hapo, na tena hivi tena tumeingia kwenye msiba wa Michele. Ina maana kijiji chetu kina masikitiko makubwa, kuachwa ni ina maana ina majonzi makubwa sana.
Yeah. Aha. Pia mamangu, tungependa kufahamu labda ndo kawaida ya kijiji chetu cha H3, labda tukitaka kwenda kuangalia mpira ama tukitaka kucheza mpira watu waga wanafariki hivi ama?
Hamna, hakijawahi kutokea kwenye kijiji changu.
Yeah.
Ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Ndio.
Ila watu waga wanafariki kwa kufuatana fatana hivi?
Hamna. Hamna, hawajawahi kwa siku mbili kuzika maiti mbili, hamna. Haijawahi kutokea.
Yeah.
Ndio.
Labda wewe ndo kama mama de village ya kijiji hichi, tukipenda kufahamu labda wewe umeona labda shida iko upande gani, labda ni upande wa mpira ama ni upande wa village mpaka watu wanakuwa wanatoweka toweka hivi?
Hamna, naweza nikasema sio upande wa mpira. Kifo ni kawaida ya mwanadamu. Kama huyo dada ambaye tumemzika majuzi kutwa hapo, huyo dada aliumwa muda mrefu.
Yeah.
Aliumwa muda mrefu, labda kifo cha kusikitisha ni cha Michele. Jana ile ndo amekutwa ndani, amefia ndani. Yani hakijawahi kutokea kwenye kijiji chetu. Ni masikitiko makubwa tu kwenye kijiji.
Yeah.
Ndiyo.
Labda dadangu ambaye alifariki alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa BT Kiamba.
BT Kiamba.
Ndio.
Alikuwa na umwa labda magonjwa gani ambayo alikuwa anamsibu sana?
Aliumwa kansa ya muda mrefu, ni mwaka na miezi 9 sasa hivi.
Yeah.
Ndio.
Kwa yule ni mtu tuseme alikuwa ni wa kufariki tu.
Ndio. Mungu ameona mchukue.
Mungu ameona mchukue.
Ndio.
Haya mamangu. Ya pia tungependa kufahamu labda kaka yetu Michele alikuwa anasumbuliwa na magonjwa fulani mpaka akafikia kufariki labda, na ilikuwa ni lini?
Michele alikuwa humu kwa sababu hicho kilio cha juzi Michele alikuwepo na tulipanga naye chakula hapo kwenye msiba. Alikuwa mzima mzima kabisa, japo ana mapungufu yake, lakini sijawahi kusikia Michele ana ugonjwa wa kuanguka au ugonjwa wa kifafa. Sijawahi kusikia mimi kama mwanakijiji wake au mwana mama de village wake.
Yeah.
Lakini cha ajabu tulikuta ndani jana ndo tumeitwa eti Mama Samia Michele amekutwa amefariki ndani. Ni kitu cha kushangaza, sijui alikuwa amefuatilia zile dawa zao za kina Michele zao ambao mapungufu wa akili sijui, au alikuwa atumii hilo, sasa mimi ndo sijui sasa. Lakini kwa chakula kama mzazi wako wa Michele alikuwa anamhudumia vizuri bila shida.
Yeah. Yeah.
Sio eti labda amefariki na njaa labda nini, hamna.
Yeah. Yaani inamaanisha kuwa hadi leo village haijachambua labda shughuli iliko kona gani mpaka Michele amefikia kufariki.
Hamna.
Na sijui mazishi itakuwa ni lini?
Mazishi itakuwa ni leo na saa 8.
Leo itakuwa mazishi itakuwa ni leo na saa 8.
Ndio.
Poleni sana mamangu.
Tumepoa.
Pia labda unaweza kuambia nini familia ambayo imefariki na village yako?
Yaani naweza nikaongea kwenye familia ambayo imeachwa na marehemu, nawapa pole, nawapa pole, na kwenye kijiji tunajipa pole kuachwa na Michele, kwa sababu Michele kweli hatujawahi kusikia fununu mbaya kwa Michele. Michele alikuwa mtoto mtulivu, hata kwenye vilio kule kuongeongea alikuwa hana kabisa.
Yeah.
Yaani ana sifa nzuri kwenye kijiji chetu.
Yeah.
Sio tu tuongee hivi kwa sababu mtu ameshafariki ndo tumpe sifa zake, hapana.
Yeah.
Tunampa sifa zake kwa sababu ndo gisa alivyo.
Yeah.
Yeah.
Hakukuwa tofauti labda kwa familia na familia?
Hamna.
Ukuiona kabisa.
Hamna.
Haya mama yangu, ndio kinatuleta hicho tu.
Haya, nimeshukuru jamani, nawapa pongezi na mzidi kuwa na sisi pamoja hadi gisi tutamaliza msiba. Tunawakaribisha tena kwenye kijiji chetu cha H3. Anayeongea Mama Samia Suluhu.
Asante sana, ulikuwa nami Mr. Gabriel Kadogo. Mashuta wangu sitawataja kwa majina maana waona niangalia ni wengi sana, ni watatu, Baba Lao TV, Alobo Vibe na Bimamba TV. Nitakachokoma subscribe, like na comment, ufahamu mengi kupitia Mama Devila hapa wa kijiji chetu cha village ya H ya tatu. Asante.